Bashiri Mechi.
Yeah.
Haya.
Karibu mtazamaji na wa TV47 na msikilizaji wa Radio 47 na awamu yetu ya mwisho ambayo huwa ni Bashiri Game ndani ya 90 Plus. Mie ni Hassan Mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Katela Meisi.
Tony Kwalanda hapa.
Ndipo naona Liverpool mawili, Newcastle bao moja, mechi inasalia dakika 15. Sevilla na Getafe bao 1-1. Inter Milan imempiga Torino, nyayo za Arsenali na Chelsea, sio?
Kobole. Yeah.
Haya bwana, mambo ni mazuri. Endelea kuzungumza nasi mitandao yetu kwa Landa, tukianza na TV.
Kwenye Facebook TV, jua Facebook ni TV47 Digital, pale ni live hapo unaweza comment. Pia kwenye YouTube ni TV47 Kenya, pale ni live na pia unaweza comment. Na pia ukiangalia TV47 Digital kwenye X, Instagram, TikTok, WhatsApp.
Radio 47 msikilizaji, naona mitandao hususan YouTube wanafanya kazi kubwa sana. Radio 47_Kenya. Katelo ameniambia pia TikTok Radio 47, sio?
TikTok wako live. Wanatuma tuma hi hi.
Na Facebook pia, tukikusaka wewe, umesalia wewe, tufikishe hiyo milioni ukurasa wetu wa FB. Tuanzie wapi Bashiri Game?
Wamesema kwamba Katela Messi.
Haya, tuanze na mtoto wa kike tuone performance yake. Appraisal yake ndio huyo Katela.
Ehe.
Kenya
Angeleta tu.
mmezileta tena.
Ama ni kisogo changu ndio kikubwa. Ah, mlaumu Sambla kule Kakamega kule Malava.
Manake nilikuwa nimeona umeipa Kenya kuipiga Madagascar. Sio?
Wacha.
Alafu
Wacha niangalie.
Tuko Nyaringits.
Ni Nyaringita?
they've gone to cook result.
You know,
Anatuangusha bwana.
Weka tuende na gani?
Yeyote ambaye yupo jamani, prediction yake.
Mimi niko na prediction tayari hapa. Niseme yangu bwana director Kevo. Wacha niseme yangu kwa Landa hapa predictions zangu za last week. Kenya versus Madagascar nilisema Kenya win, nikakula nje. Tanzania versus Morocco nikasema TZ win, kikaniramba. Man City versus Tottenham nikasema Man City win, kikaniuma. Wewe unacheka nini wewe umekula from 34? West Ham versus Chelsea nikasema of course Blues wakashinda. Newcastle versus Liverpool nikasema GG na tunaiona hapa imeingiana.
Na ndio hiyo imeingia.
Villarreal versus Girona nikasema GG. Ilienda hiyo game ilikuwa last.
Na Villarreal walishinda.
Hii I think iliingia.
Lakini sidhani kama kulikuwa na GG.
Hiyo ni hiyo acha bana.
Si hapa walishinda 5-0.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo kwenye runinga.
Oya, so GG yangu
Kwa hivyo jiji hakuna.
Kwa hiyo GG haikuingia.
GG, so niko na mbili peke yake.
Mbili.
Nimepata 2 out of
Fahamu. Twende kwa Katela, manaka yetu shaimaliza.
Acha wacha tu nicheke juu pia. Wacha nicheke tu. Ndugu watoka nitoke.
Haya, Kenya win ni nje.
Morocco.
Tusome.
Morocco Tanzania sema Morocco ikawai. Hapo kwa Man City nje.
Nje.
Ai. Chelsea kichwa iliwahi.
Yes.
Na hizo ni mbili.
Mbili.
Hiyo ingine ilikuwa gani?
Newcastle Liverpool.
Newcastle Liverpool niliweka GG.
Ndio hiyo hiyo ni tatu.
Iko sawa. Villarreal Girona niliweka GG.
Hapo uko nje.
Kwa nje.
Minus
Tatu.
Lakini umejitahidi ulipata 4, sio?
3.
Tatu. Tatu.
Chelsea win, Morocco win.
Chelsea win Morocco na GE GG 3.
Hii ya Liverpool.
Sawa, twende kwa marking scheme.
Hey.
Papa Rocho.
Papa Rocho mwenyewe.
Hapa Rocho.
Fuateni nyayo za twiga. Unaona mbele kabla ya mechi. Twiga yupo?
Nipo.
Naona.
Kwa upande wangu naona ndio hiyo.
Ndio hizo. Kenya win
Chini.
Minus.
nje, Morocco win ndani,
Nje. Ndani.
Kichwa.
Man City Spurs GG nje.
Nje.
Kwa hivyo ana moja Morocco win, tuendelee.
Moja tayari.
West Ham Chelsea GG ilikuwa, hizo ni mbili.
Ndani mbili.
Liverpool win ndio hii
Tatu.
Ndio inaendelea.
inaelekea. Bado dakika 10.
Bado.
So
Tatu.
Villarreal win, Villarreal ilishinda.
yes.
Kwa hiyo Liverpool ikishinda ni 4.
4.
4.
4 out of You are very intelligent.
5.
Niko juu. Na kila
Na kuna watu wanasema huku nini?
wajua kila wiki niko top 2.
Na kuna watu wanasema kwamba serious.
Sikuenda shule.
Prove them wrong.
Mimi niko juu.
Haya, sasa wana nini kule kwa London? Labda ni prediction za wiki kabla tujaenda kwa Lucky Eriano.
Prediction sasa, leta prediction hii wiki. Ndio tufanye predictions za sasa hivi ama mechi ambazo zitakuwa wiki hii kama wako tayari.